Kutumia fursa hii kuwashukuru sana watu wote ambao tumeomba njiani wakati tunatembea. Lakini naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao mmetangaza umuhimu wa maombi wa tarehe 9. Nimeona wakina mama wanaouza mchicha, nimeona watu wanaoendesha pikipiki, nimeona mafundi, nimeona mpaka kwenye pool table. Kwa kweli imekuwa siku ya baraka. Lakini zaidi niwashukuru sana waandishi wa habari. Kumbe tulivyokuwa njiani tulikuwa tuko live, na mpaka hapa tulipo tuko live kwenye mitandao yote na vyombo vyote vya Tanzania nzima. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hata walioko nyumbani ambao hawakuja kwenye maombi tumewapelekea maombi nyumbani kwao. Mungu akipenda, mwakani tunataka matembezi ya ndugu zetu Waislamu.
Tunataka
Gharama zote nitatoa. Tunataka ifike hatua watu waseme kuna nini huko, tuwaambie watoto wa Mungu wanafanya yao barabarani. Kwa jipangeni, kama ni mashindano ya Qur'ani, kama ni kuimba watu wakaswida, chochote kile cha kumtukuza Mungu, tutatenga siku, mtaiandaa, tutatoa gharama zote serikali ili Mungu wetu atukuzwe. Ndugu zangu wa Kristo, mkitaka kuandaa mkesha wa maombi, mnataka kuita kwaya kokote dunia, chochote, tutalipia hizo gharama. Lazima tuwe na siku za watu wa kabila zote wanaokaa pamoja kuutafakari ukuu wa nani. Pangeni, niambieni gharama hizi hapa. Mimi huyu Mungu nayemwabudu huwa hashindwi jambo. Tutatoa fedha, mkitaka nyama za kula zitakuwepo. Tunataka watu wamwabudu nani? Mtumishi wa Mungu Joe Devi na wapaka mafuta wote, maaskofu, andaeni siku hiyo. Kama mnataka kwaya kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ziimbe. Kama kuna kwaya iko Mwanza kwa Wasukuma wenzangu mnaitaka, tutaileta hapa. Kama kuna kwaya iko Mbeya kule kwa ndugu zangu, tutaileta. Kama ni kokote kule aliko, kwamba katika orodha yetu tunataka tumwabudu Mungu, lakini na huyu tunamtaka na huyu tunamtaka. Sisi upande wetu ambao mimi nipo, hatutaomba michango, tutafanya. Hagai sura 2 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema fedha na dhahabu na kila kitu ni mali ya nani? Afu Makonda ni mtoto wa nani? Akienda kwa baba yake anakosa kitu? Tutahakikisha tunamtukuza Mungu wetu.